Hayatakuwa kwa kadri utakavyoteswa na kupita ndivyo utakavyoongezeka na kuinuka zaidi. Mateso na mapito hayatakuua, kwa kadri utakavyoteswa na kupitia au na kupita ndivyo utakavyoongezeka. Narudia tena, mateso unayopitia, vita unayopitia, kila shida unayopitia. Jana nilikuwa milimani na Mungu akaniambia kuna watu wanapitia pagumu, na kwa sababu wanapitia, nije nikuambie haya mateso, hilo tatizo halitakuua. Na nimetuma nikutangazie na niwatangazie maadui zako, kadri watakavyokutesa, Bwana amenipa neema niachilie juu yako. Kadri wanavyokutesa ndivyo Bwana atakavyokuinua. Nasikika kweli mahali hapa? Kadri watakavyonena vitu vibaya ndivyo Bwana atakavyokung'arisha zaidi, ndivyo Bwana atakavyokupa afya zaidi. Waliotangaziwa kifo na watangazia roho ya uhai kwa upya. Waliotangaziwa madeni na watangazia watakopesha mataifa. Kadri watakavyokutesa ndivyo utakavyoinuka kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 1:8 anasema, kainuka mfalme mpya asiyemtambua Yusufu kutawala Misri. Mstari wa 9, akawaambia watu, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Angalia mstari wa 10, haya tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena, ili ikitokea vita wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga nasi na kutoka katika nchi yetu. Angalia, taifa la Israeli linaonekana lina nguvu, linaonekana wana nguvu, lakini wako utumwani. Kama ambavyo leo unanisikiliza hapa, kuna watu unaishi nao kimwili unajiona una lolote, lakini katika ulimwengu wa roho wale watu hawakuoni wewe, wanaona nyota, wanaona kitu ndani yako, wanaona kinachokuja na wanainua vita juu yako. Ile vita ulionayo haupigwi vita bure, kuna kitu unachokibeba ndicho kinachopigwa vita. Sikiliza, mchawi hakulogi bure, kuna kitu anaiona kinakuja, anakushughulikia usije kuokoa dunia nyingine. Lakini nimetuma nitangaze, wanaokupiga vita hawakupigi vita, wanapiga unachokibeba vita. Lakini hicho kitu nimetuma nitangaze, hakitakufa mpaka kimebeba mataifa, hakitakufa mpaka kimezaa baraka. Mtu mmoja asema amina pashi. Mtu mmoja asema amina pashi. Kwa lugha nyingine, huyu mfalme aliona nyota ya Israeli, aliona nyota inayokuja, aliona nyota ya uongozi, aliona nyota ya biashara, aliona nyota ya kuolewa, aliona nyota ya kwenda viwango vya baraka. Wakaanza kushughulika na taifa la Israeli. Alafu angalia anavyosema, tuwatendee kwa akili. Yaani kuna watu wanakutendea kwa akili bila wewe kuwajua, lakini aishivyo Bwana, kwa ibada ya leo lazima wafichuliwe, lazima wafichuliwe. Vitu wanavyokufanyia kwa akili lazima waletwe nuruni. Anayekutendea kwa akili kwa giza, lazima mapepo yaropoke, lazima jirani mtu adondoke paa, lazima presha waliotengeneza kwako lazima irudi kwao, lazima madeni wanaotengeneza kwako lazima irudi kwao, kila shimo waliochimba lazima wataingia wao, kila mtego waliotega lazima itawanasa wao. Si kama naongea na mtu mmoja ambaye anasema kila mtego niliotegewa inarudi kwa maadui. Mguse mwenzako mwambie kila kitu walichotega kinarudishwa kwao. Alafu sema wana balaa blue, walimwaga maji niteleze. Sema mwageni sawasawa, kwa sababu kwenye huu utelezi sitapita. Mwageni sawasawa, alafu waambie maadui mwageni vizuri, alafu mwe makini, kwa sababu mnapomwaga maji niteleze, mtakuja kupita nyie kwenye hiyo hiyo rodi na watadondoka paa. Kuna mtu amekufungia milango na anapiga makofi, maana uko kwenye matatizo kwa sasa, na mtangazia, maana umekuja hapa utapaizwa kwenda angani, alafu alichotegemea ataingia yeye. Ai. Mwambie mwenzako wana balaa bluu, maana mitego waliotega wataingia wenyewe. Mimi ni chuma, sitakufa. Woo! Woo! Woo!
Afya, ndoa, uchumi na familia na kadhalika, au katika eneo uliopo, wakiinua vita ili wakuzuia usiwe mtu wa maana. Anaweza akainuka hata mfalme ndani ya kikundi au ndani ya jamii, anaweza akainuka mtu yeyote, mfalme asiyekutambua. Unashangaa kikundi unayetegemea, anainuka mtu anakuwa mpinzani wa kukuzuia usifanikishe jambo fulani. Anaweza akainuka kwenye biashara, anaweza akainuka ndani ya kanisa, wakainuka watu ambao usingetazamia. Hawa wanaitwa wafalme waliokaa katika ulimwengu wa roho kukuzuia wewe usiende kwenye level ya baraka, kukuzuia wewe usiwe kama Mungu alivyotaka. Nimetuma nitangaze, Mungu anapanga uwe na nyumba, Mungu anapanga uwe na gari, Mungu anapanga uwe na mtaji, Mungu anapanga usomeshe, Mungu anapanga ubebe madhabahu, Mungu anapanga ukawe mtu mkubwa. Nimetuma nikate kamba za mauti, piga spidi, kamiliki alivyokusudia Bwana. Guse mwenzako mwambie nitamiliki kama alivyopanga Bwana. Sema nitamiliki kama alivyopanga Bwana. Sema kale kagari nitakanyaga, kile nyumba nitadeki, afya nitamiliki. Sema na nyumba yangu hakuna mwanamke ataingia. Sema na mume wangu hatakufa wala mke wangu hatakufa. Kuna watu wanapiga makofi kwa mapito unayepitia. Mbaya zaidi ya wafalme wanakutambua. Yaani shida ya watu wengi hatujui kwamba wachawi wapo. Na wachawi ni watu ambao wako katika ulimwengu wanaoonekana. Wanatufahamu fika. Nataka nitume radi za moto. Wamepita kwenye mlango wa ndoto wakaingiza matatizo kwako. Kwenye huo huo mlango usiku wa leo na kupaka mafuta leo, na Mungu atakupeleka leo, utarudisha magonjwa kwenye mwili wake na yeye. Hakunaga mwiba unaotokea upande wa pili, unatokea hapo hapo. Ukitaka kujua adui wako, maana haitapita. Naona siku saba, siku saba. Ukitaka kujua, natangaza kinabii, mnashangaga naongea tu hivi. Natangaza kinabii siku saba, mwiba walioingiza kwako inarudi kwa adui wako hapo hapo. Sijui kama nasikika mahali hapo. Hapo hapo alipokupiga, amekupiga kwenye tumbo, hapo hapo tumboni kwake kunatokea kitu. Amekupiga na roho ya madeni, hapo hapo madeni yatamliza. Amekupiga na roho ya mateso, hapo hapo mateso yatapita. Amekulogea watoto, ni hapo hapo inatokea. Amekutegea mtego ya magonjwa, wewe ukikamata pesa matatizo, ukikamata pesa matatizo, ni hapo hapo matatizo yataanza kwake. Ameweka uvimbe kwenye tumbo, ni hapo hapo uvimbe unatokea. Ameweka roho ya pressure kwenye mwili wako, ni hapo hapo pressure inatokea. Hakunaga mwiba unaotokea upande wa nini? Unatokea hapo.
Amina.
Naachilia unabii wa siku saba. Narudi, naachilia unabii wa siku saba. Naachilia unabii wa siku saba na yatatokea. Aliyetesa familia ya kwenu, kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa, moto uanze kuwaka kwenye ardhi yake. Aliyechimbika chochote kwenye ardhi yako, moto uwake sasa hivi, mrudie yeye mara saba. Nyosha mikono, sema fire! Kuna mtu amejiandaa kuchukua nguvu ya Mungu hapa? Kuna mtu amejiandaa kuchukua nguvu ya Mungu hapa? Angalia mstari wa 11. Basi akaweka walinzi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji kwa kuweka akiba Pithonia na Ramesesi. Kwa lugha nyingine anatengeneza mpaka na benki. Kuna watu hapa mmekuwa watumwa, unafanya kazi hakuna mafanikio. Nguvu unayetumia kufanya kazi na kipato ni vitu viwili tofauti. Unatumia akili nyingi lakini kipato ni kidogo. Kuna wengine mmekuwa watumwa, unafanya kazi mwisho wa mwezi hakuna faida. Kitabu cha Isaya kinasema watajenga nyumba, watakaa humo ndani, watapanda mizabibu, watakula matunda ya mizabibu yao, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Ni watu wangapi leo wamekuwa watumwa, wanafanya kazi, wamekuwa watumwa wa kazi. Ni asubuhi tunaona anaenda kazini, lakini hakuna anachofanya, anaitwa mfanyakazi jina. Nataka lengo la Mungu, ukifanya kazi hata kama ni kidogo, mafanikio yaonekane. Hata kama ukifungua kibanda, mafanikio yaonekane. Hata kama ukifuga kuku, mafanikio yaongezeke. Leo nataka nivue kila roho ya mauti kwenye mikono ya mtu. Utakachokishika lazima kilete baraka, lazima kilete baraka. Mwangalie mwenzako, mwambie wallahi sitakufa, nitaweka historia. Sema nitaweka historia. Unajua kwani maadui wanataka ufe kabla ya siku zako? Wanataka ufe moja, usiweke kumbukumbu. Mbili, usisaidie familia. Moja, Usiweke historia ya maisha yako duniani. Hatujaja duniani kutembea kutalii, tumekuja kufanya kazi. Tumekuja kufanya kazi. Hapa kuna watu wakubwa sana ambao watakuja kujenga kanisa. Hapa kuna watu wakubwa sana watasapoti watoto yatima. Hapa kuna watu wakubwa sana wajane watapata msaada kwa ajili yao, na shetani anawazuia. Anajua kabisa nikimwachia baba akafanikiwa hapa, kuna watu watamfaidi, kanisa litamfaidi, jamii itamfaidi, maana na roho ya huruma ana bloko ili usifanikiwe. Leo nategua mitego, piga hatua katika ulimwengu wa roho, kimbilia baraka zako. Kabla Yesu hajaja, miliki alichokuahidi. Kabla Yesu hajaja, beba familia ya mama yako. Kabla Yesu hajaja, beba kijiji uliopo. Nataka nitangaze, kila mtu amekuja duniani kwa kusudi la Bwana, hakuja kutalii. Kuna kitu anabeba na hicho kitu ndio kina vita. Nataka nitangaze ulichokabidhiwa kwa Bwana hautadondosha. Leo nakiita kirejeshwe. Tembea na baraka zako, tembea na heshima yako. Ngoja nikupe mfano. Hakuna mtu aliyekuja duniani kutalii kama mtalii. Kila aliyezaliwa amekabidhiwa kitu. Ngoja niwaulize wamama. Wamama huwa wakijifungua mtoto, mtoto akizaliwa anakuja. Amekuja nini? Amekuja nini? Hakuna mtoto aliyezaliwa akija akifanya hivi, anakuja tu na anaweka mikono karibu na masikio. Ishara amekabidhiwa kitu aje nacho duniani. Na wachawi wanaiona, mama fulani ana nyota, baba fulani ana nyota, mama mtoto fulani ana nyota. Wanaanza kuwashughulikia, wanaanza kukushughulikia kwenye biashara kila sehemu. Nataka nitangaze kinabii, utapita katikati yao, utainuka katikati yao. Kisikutishe kwamba wamekupiga na madeni na magonjwa. Hautapita kwenye huo mlango ukiwa na hayo maradhi, hautapita kwenye huo mlango ukiwa na hayo madeni. Kuna watu watatu na waona wanavuliwa roho ya madeni, kuna watu watatu na waona wanavuliwa roho ya aibu. Natamka kinabii, pokea roho ya utukufu, pokea roho ya heshima. Sema nakataa roho ya utumwa. Sema nakataa roho ya utumwa. Hawa wafalme wanapoinuka wanaweka mikakati ya walinzi. Walinzi hawa ni mapepo, maripota, wanafiki, wachawi. Wanahakikisha kuwa hakuna kitu unafanya wasijue kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Kwa lugha nyingine, wanakufanya mtumwa, kila unachofanya huoni upenyo. Hata inafika mahali unaona kuwa hakuna faida ya kumtumikia Mungu. Yaani kuna watu wanafika sehemu wanaona kama ni kuokoka tumeokoka, kama ni kusali tunasali, mbona huyu Mungu haonekani? Mwanangu, wamekaa walinzi, umewekewa paka na walinzi. Mtoto anakwenda shule anajua anashika namba ngapi, iba akili yake. Mtoto anafanya hiki, bloko kila kitu, wanajua kila kitu. Wengine hapa mpaka vyumba vyenu vinajulikana, wengine hapa mpaka siri zenu zimejaa mitaani. Na hujasema na mtu, lakini siri zako zinajulikana. Wanajua, wanajuaje? Kuna mapepo umewekewa, nyota yako inachukuliwa, unafunga vitu vinaharibika. Hebu sema leo urejesho unakuja. Oye, sema urejesho unakuja. Habari njema ni hii, kadri wanavyokutesa ndivyo Mungu alivyokuleta kwenye madhabahu. Kadri wanavyokusema ndivyo Mungu atakavyokuosha. Kadri wanavyotabiri kifo chako ndivyo Mungu anasema ongeza miaka 15, ongeza miaka 20, ongeza miaka 30. Ongeza jambo la baraka. Kuna watu leo wanaongezewa siku zao hapa. Kuna watu leo wanapandishwa viwango vya baraka. Kila anayekutesa kwenye hiyo boma, safari yake imewadia. Na shida ya watu wengi wanasema hakuna, mnahubiri watu habari ya wachawi. Nakwambia wapo na wamejaa. Mtu kujiita Bwana asifiwe kisikutishe. Mtu kwenda kanisani kisikutishe. Na maana hawataki maombi yenye moto. Hawataki maombi. Yaani ukikuta wale watu hawataki maombi. Hata ukija leo hapa nasema na Yesu Kristo naona anaenda kule kwa lokole. Ameenda kuombewa. Mwambie naenda leo, naenda kesho, najua mwiba unaonitesa. Yamkini si ajabu ndiye anayekushughulikia. Na leo kwenye ibada ya leo natoa unabii wa siku 7. Mtakwenda kuwafahamu maadui zenu wakiwa wanaropoka wameondoka. Narudia, mtakwenda kuwafahamu. Narudia, labda kama sijaitwa, mtakwenda kuwafahamu. Na wataropoka watasema fulani hatumwezi tena. Uza wapeleke vitu vyako kwenye madhabahu za waganga, ndio wataanza kuugua, ndio wataanza kukuogopa, wataanza kusema Sara hatutamweza tena. Wataleta ripoti walizokuwa wanafanya kule, na wakamata wanafiki wote, na kamata maripota wote, na kamata wachawi wote. Kimoja aseme fire. Sema kila mnafiki. Yaani kuna watu uko nao ndio sababu ya maisha yako kukwama. Na wengine walikuja wakakukopa na pesa, wengine uliwasaidia, Wengine uliwatia moyo, wengine uliwaona. Sikiliza, sio kila ndugu ni ndugu, sio kila mpendwa ni mpendwa. Kuna watu wanatakiwa kukuacha kwenye maisha. Sema fire, sema fire, sema fire. Ibada ya leo ni moto. Sema moto unakwenda kuwaka. Sema unakwenda kuwaka. Sema unakwenda kuwaka. Kwa kadri watakavyokutesa na kukuzuia, ndivyo Bwana atakuinua. Kwa kadri watakavyokuchafua na kukusema, ndivyo Bwana atakavyozidi kukuonyesha, kukuosha na ung'are zaidi. Kwa kadri watakavyokusimamisha walinzi kwenye malango yako ya maisha, ya family, biashara, huduma, tumbo lako, popote pale, ndivyo Bwana atakavyokupa nguvu ya kuwashinda zaidi. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Kutoka 1:18, angalia adui alipoona bado watu hao hawafi, akahamisha vita kwenye uzao wa mwanamke. Hebu sema vita. Sema vita. Sema vita. Ukisoma kitabu cha Mwanzo Kutoka 1:18, alipopambana Waisraeli alipokuwa hawezi kuwashinda, maandiko yanasema mfalme huyu akasema hivi, mwanamke yote akiwa anajifungua, kama akizaa mtoto wa kiume auawe. Hebu sema auawe. Sema auawe. Unajua kwa nini alikuwa anatafuta kizazi cha mwanamke? Kizazi cha mwanamke kimebeba vitu vikubwa jamani. Aliyeonekana madhabahu na waganga na mizimu na wachawi walishaona nyota ya mtoto anaitwa Musa anakuja. Kwa hiyo familia wa Israeli kaanza kutaabishwa. Unashangaa mama anapata ugonjwa wa pressure, unashangaa wanafarakana, unashangaa inatokea linalotokea. Lengo kubwa, kuna Musa wa familia. Kuna mtoto anakuja kubeba hiyo familia. Kuna mtu anakuja kuwa shujaa kwenye hiyo familia. Maandiko yanasema akapanga mikakati. Alipopanga mikakati kuwa watoto wote wa kiume. Unajua mtoto wa kiume anabeba vitu vitatu vikubwa. Hata mtoto wa kiume amebeba hatima ya familia. Mtoto wa kiume amebeba urithi wa familia. Mtoto wa kiume amebeba hati miliki ya familia. Mtoto wa kiume amebeba alama ya familia. Mkizaliwa watoto 10 wa kike kwenye familia, akaja akazaliwa mmoja wa kiume wa 11, hata mkienda kwa waume, maana mtoto wa kike anaenda kuendeleza ukoo mwingine, mtoto wa kiume anaendeleza hiyo familia. Sasa hata kama wote ni wamama wakubwa, ni mabibi, lakini akazaliwa mmoja wa mwisho, mkipigwa kule mtasema tunaenda nyumbani, na mkifika nyumbani mnamuita kaka hata kama ni mdogo. Why? Anashikilia utambulisho wa familia, ndio baba wa familia. Na watoto wengi hawa wa kiume ndio wamepigwa, ni walevi, wengine ni wavuta bangi, wengine hawapendi ibada, wengine wako kijiweni, hawapendi kazi. Nimetuma hata jana milimani nilikuwa naomba, namwambia shetani, niko kwenye anga ya Orumeti, natembea katika ulimwengu wa roho, napita kijiwe cha madukani, napita kijiwe cha Orumeti, na waita wavuta bangi, na waita walevi, na tena Mungu akaniambia wataokolewa, watatoka kwenye madhabahu ya shetani. Tuungane pamoja. Una kakaka ambaye amepigwa asifanikiwe, anakwenda kufanikiwa. Una kakaka amekamatwa asibebe familia, anakwenda kubeba familia. Ninatamka kinabii, majira ya Bwana ndiyo sasa. Hebu sema kwenye familia kwetu atatoka shujaa. Shetani alipoona nyota ya Israeli inang'aa, akaanza kushughulikia matunda wa kina mama. Napenda sana Mungu akasema, akawatendea wale wanawake mema. Wakizaliwa watoto wa kiume, wale wanawake walikuwa hawaui. Alafu siku moja akauliza, mbona hamuui? Mbona hawafi? Mbona wanazidi kuongezeka watu hawa? Wale wanawake wa Kiebrania wale wazalishaji wakasema, hawa wanawake wa Kiebrania hawana nguvu, wana nguvu za ajabu, wanajifungua hata kabla hajafikiwa na mzalishaji. Nataka nitangaze, maadui wanaopanga kuzuia jambo lako la baraka, kuzuia uzao wako, kuzuia mtoto wako, kuzuia biashara yako, wanapokuja kuzuia, wakute biashara imeshasambaa, wakute ndoa imeshainuka, wakute afya imeshainuka. Kabla hawajanyonga watoto wako, watoto wako waende mbali kwa viwango vya baraka. Hebu sema, kabla hawajaniua mtoto ameshatoka. Kwa hiyo hawa wanawake wanasubiri mtoto azaliwe wanyonge, kabla hawajamfikia mwanamke, mwanamke anajifungua mwenyewe. Nasema hivi, maadui wanaotuma kuzuia mipango yako wanakuja kutega wafunge biashara. Kabla hawajafika pale, biashara imeshapanuka, biashara imeshapata neema, anga imeshakutambua. Sema amen. Angalia, maandiko yanasema, nimalize niingie kwenye maombi. Maandiko yanasema akazaliwa Musa. Sema Musa. Kwa hiyo katika nchi ya Misri huyo mfalme alimuona mtu anaitwa nani?
Musa, nyota yake ilishaonekana kutoka mbali. Hajazaliwa lakini ameshaonekana. Maandiko yanasema mamake alipomzaa mtoto alimkumbatia miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu akaona nikiendelea kumshika mtoto, mtoto atalia na nikisikika niko naye lazima nitauawa mimi na mtoto atauawa. Maandiko yanasema akapata ufahamu, anampenda mtoto wake lakini ilibidi amwachie. Nisikilize, ziko nyakati kuna watu unabidi uachie kwenye maisha hata kama unawapenda. Ziko nyakati kuna watu, Musa mama yake angeendelea kumshikilia kwa sababu ni mtoto wake, angepoteza maisha yake na mtoto angepoteza nini? Maisha. Kuna watu utawang'ang'ania, kadri unavyowang'ang'ania watakuwa wewe na wao pia watafanikiwa. Nisikilize vizuri, nataka nimalize. Sema amen. Sema amen. Kwenye ibada ya leo nitakayoomba, ni kwanza nyota yako itarudishwa. Sema basi amina. Nyota yako itafanyaje? Itarudishwa. Sema itarudishwa. Na ikisharudishwa kuna watu watakuacha. Sijasikika, nasema hivi, kuna mtu kuanzia leo hata kusalimia. Na ukiona mtu anakuacha kwenye maisha, hata kama mlizoeana kivipi, ukiona mtu amegeuka, piga makofi. Nirudie tena, kuna watu kuanzia tarehe ya leo, ndani ya siku 7 mwezi huu, utashangaa tu akusalimie. Utashangaa tu kuna mambo fulani utakuwa wazito kwako. Kwa nini? Kuna mtu yuko na wewe sio kwamba anakupenda, ila kuna kitu anafaidi kwako. Unasikia kule mahali hapa. Nikupe mfano, kuna mtu akitaka kusafiri kwenda safarini lazima akuage. Sio kwamba utaomba nauli. Au kuna kitu jambo lake anataka kufanya, lazima kwambie fulani nataka nifanye. Au kuna mtu anataka kwenda safarini, lazima Sara naenda safarini. Sio kwamba utaomba hela, lakini akuage tu. Lakini lengo lake la kukuaga, anajua nikimwaga Sara naondoka na neema yake. Ngoja nikupe mfano. Unajua kusikia mtu anasema nimekutana na baba leo na mkosi. Nimekutana kijana, ai nachukia. Mambo yangu haitaenda salama. Kuna watu wako na wewe sio kwa wema, kuna kitu wanafaidi. Kuna mtu anapenda kukushirikisha mambo yake, lakini kuna siku ukienda akiona umechakaa, unashangaa na kuacha. Maana ameshanena ulicho nacho. Ile neema yako ikirudi kidogo, unashangaa na kurudia. Akiona vitu vimeshuka, anakuacha. Kwa nini yule mtu anacheza na neema yako? Sikiliza, kuna mtu yuko na wewe, hataki kuwa na wewe hata kama sio mchawi. Kuna mtu hana uchawi lakini mnafiki, Mungu hatakiwe naye. Kuna mtu ukiwa naye mipango yako haiendi. Unasikia vizuri jamani? Umesikia dada Shujaa sasa hivi anasema alikuwa anafeel wapi? Mambo yake ilikuwa haifanyeje? Haiendi. Why? Yule mtu hakuwa sahihi. Kuna watu mwanangu kwenye ibada ya leo watakuacha. Nisikilize vizuri, watakuacha. Na mimi nataka nitangaze hivi, hakuna faida kuwa na mtu hata kama ni ndugu wangu, hata kama ni shemeji mtu, hata kama ni rafiki ambaye ndio source ya mimi kutonyanyuka. Ni bora aniache niendelee na maisha yangu, nitembee na maisha yangu. Ni bora akuache. Sikiliza vizuri, sio kila kitu cha kukumbatia. Hebu sema, sio kila cha kukumbatia. Hakuna faida. Na leo nasikia ndani kwangu kuna watu watakuacha. Kuna watu watadondoka pa, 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 pa. Na wakidondoka, yani kuna mtu akikuacha utapokea simu kutoka Mwanza. Kuna mtu akikuacha utapokea simu kutoka Nairobi. Kuna mtu akikuacha, kuna mtu anaweka mtaji kwenye maisha yako. Ninatabiri kinabii, leo kuna watu watakuacha. Mungu alete watu wapya. Unasikia vizuri? Kuna watu watakuona ufai. Wakikuona ufai wape mgongo na wewe. Kuna watu watakuacha wakikuacha. Elewa kuna watu wanaletwa kwenye maisha yako. Nashangaa wanasemaje? Anatutegemeaga. Nani atampa mtaji? Akiwaga na shughuli ni sisi. Hata tutafuta. Mwambie ni kutafuta, umekuwa baba, umekuwa mjomba, umekuwa shangazi, umekuwa Mungu, umekuwa shujaa. Mwambie nitaona kama nitakutafuta. Unashangaa anakuona unapiga nduki, unakwenda safari ya mbali, alafu mpaka wanasema mbona mama Elias hatutafuti siku hizi? Mbona hatutafuti? Mbona mama baba yetu hatutafuti siku hizi? Mbona kale katoto hatutafuti siku hizi? Unawaambia Bwana ameshanipeleka, niko Na umwambie Mungu, Mungu waniache, nikishafanikiwa wanilete wanafiki wakubwa. Alafu akauliza, mwambie kule ni wanafiki wakubwa. Nimeshatoboa. Nimeshatoboa. Nimeshakata kamba. Niko kwenye biashara yangu. Kijana wangu ameshajenga. Kijana wangu ameshaajiriwa. Mume wangu amepata mtaji. Mume wangu amepandishwa cheo. Mume wangu yuko level ya baraka. Wanafiki njooni sasa. Nyumba yangu na deki mwenyewe. Ninatamka kamba zinakatika. Watakuona safari ya. Ambia kujeni sasa niwalishe. Kujeni. Sasa wanakuja kama maumbwa. Tunakaa kuja karibu na duka lako. Tena vimechoka choka. Tena Mungu akufanyie muujiza, haki ya Mungu na kuombea. Labda kama sijaitwa, kuna watu kama 7 hapa wataenda kwenye level ya baraka. Kuna mahali watapelekwa. Yaani kale kamnako kalisho zilikuwa kwamba ajua hata kuswaki. Sio mwenzako sasa. Sio mwenzako sasa. Yule uliyemwona yuko chini amejulikana na watu wengine. Kuna watu mwanangu watakuacha, kuna watu watakunyanyua level ya baraka, kuna watu wako watakuja. Hebu sema watu wangu sasa waachiliwe. Sema waachiliwe. Sema waachiliwe. Sema waachiliwe. Sema nyota yangu iachiliwe. Leo nakupa nyota ya kukutana na watu sahihi. Kuongezeka. Mume mwenzako ongezeka. Hakuna mtu anayechukia maisha mabovu. Hakuna mtu anayependa maisha mabovu. Hakuna mtu anayependa kukaa kwenye nyumba ya iliyochakaa. Hakuna mtu anapenda haya maisha jamani, hakuna mtu. Shida ni adui. Sema leo. Sema leo. Sema leo waniachie. Unafuga ng'ombe wanaua. Unafuga kuku haiongezeki. Unapata pesa, unapata magonjwa, nenda hospitalini tu. Yaani mwaka kwa mwaka unaokota hospitalini tu. Andika kama uko hapa, fanya hivi. Sema hii namba inayopigiwa kila siku. Sema wrong number. Sema wrong number. Pandisha kiwango cha imani. Haiwezekani. Wenzako tarehe 1 mwezi wa 12 wanachukua daftari wanafunga mahesabu. Wewe unasema nitapata kweli Krismasi? Nitapata kweli mwaka mpya? Nitanunua kweli kiatu? Wenzako ndio wanashusha mahesabu, wanakwenda madhabahuni kusema Mungu tunakushukuru. Maana mwaka huu nimenunua pikipiki, mwaka huu nimejenga nyumba, mwaka huu watoto wangu wamefaulu, mwaka huu nimeongeza ng'ombe 5, mwaka huu nauza maziwa mpaka kijiji kinanitambua. Nataka watu 7 walioko hapa mtakwenda kufuga na mapepo na wachawi kwenye hiyo boma watadondoka wenyewe. Walisemaga waje kwako, watakuja kufunga maziwa ya kupeleka msitu wako. Penda wasipende, watazunguka kila sehemu, wataambiwa Mama Donde ana ng'ombe. Mama Do, Mama Do, yupi? Mama Do? Umesema? Sikanyaki. Ambia mama, ukitaka maziwa mazuri kwa Mama Do. Wao umeshawapigaga bye bye, huna time nao. Mama Dondi ana maziwa ya ng'ombe. Siendi, naenda pale Mringa. Anakimbia Mringa na anamwambia maziwa hamna. Anakimbia Sijui anamwambia maziwa hamna. Anakimbia akisonga anakuta maziwa zimeoza, sijui lakini haifai. Anamwambia mama wewe kwa Mama Do. Kwa Mama Do ndio uponyaji upo. Kuna watu watatu watakutana na vitu vyao. Mnafiki mkubwa anakuja. Anakuja sasa, unajua siku nyingi tuliachana na yule dada. Kwa hiyo sasa nani ataenda kuniombea? Nenda mwenyewe. Hana shida hata maskini ya Mungu na mtu wangu tu bure. Nashangaa saa 12. Hadi. Hakuna ndio kaka. Ndio kwangu. Sema amen. Hapa ndio. Anambia karibu jamani. Kicheko kicheko cha kipumbavu pumbavu. Moyo unasema bado. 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 Anambia karibu kiti mama. Alafu unaenda jikoni unasema Baba, katika jina la Yesu, kama amekuja na vitu vyake pasuka. Kama amekuja na uchuki wake pasuka. Ninakutabiria kinabii, hautakufa mpaka umeweka historia. Ninakodoa kodoa macho vikiangalia alafu kwa ujasiri unaambia karibu sebuleni. Kinaingia kinakuta TV.
Unamfungulia TBC, angalia na TBC huko. Kinakaa kinatetemeka hivi. Mnafiki ulinipiga kwenye kikundi, mnafiki ulinisema kwenye kikundi, mnafiki ulichochea mpaka wakwe zangu, mnafiki ulisema sitafanikiwa, mnafiki nilipokuwa nafuga ulipiga makofi kama nitakufa. Bwana ameniinua. Nilipotenganishwa na wewe, Bwana ameniinua. Alafu namwambia Aaron, nenda kaleta mkate pale na sebuleni na chai. Pelekee. Jamani, nimesha kula. Bado umekula kwangu? Kula. Haya, hamna shida. Tunaletwa na bulube na pine. Leta peanut. Pia hata peanut ni unaweka na asali, unamchanganya tu. Unamblock tu. Baada hajasema shida yake, unaweka asali pale, peanut pale, blueband pale, unamchanganya tu. Alafu unamwekea na kisu na kijiko, unamwambia endelea mama. Unashangaa na anafungua asali, anasema ni mafuta, asali hiyo. Ni mafuta. Tunashangaa mtoto amekaa kwenye kocha anacheka. Mcheka. Anasema anachukua peanut anasema hii ni karanga au ni anachukua na bluebet, anaambia, unakuta ameshindwa kutambua. Anachukua mkate anakula yenyewe. Mama, hii ni vitu vya kupaka. Vya kupaka. Hebu naomba basi nipakie jamani. Mwambie acha basi mshamba. Kinaibika ibika tu. Jamani, nimekuja sara hapa. Nimeambiwa una maziwa. Unaona unataka kazi gani? Una hela? Ninayo hela. Unaishi ngapi? Jamani, ninayo hela, nilikuwa nataka tu lita 20 ya kupeleka wapi? Mbezi. Unataka lini? Jamani, hata leo maana ni kesho eti nimehangaika sana. Nikaja kuelekezwa kwako. Mnafiki wewe, si umeelekezwa, umefika mwisho. Mlima umekuzuia. Mwenye msaada ni mimi. Kwenye bomu uliotoka waliokupiga wote vita. Natangaza kinabii, mwenye msaada ni wewe, mwenye atawasaidia ni wewe, mwenye atawabeba ni wewe. Angalia mtu amekaa pee, mwenye atawapa mitaji ni wewe. Huyo mke mwenzake anasema ng'o. Kuna siku atakaa kwenye magoti yako ili apate chakula, apate chakula. Na leo unaita nyota yako. Nataka nitamke, ziko nyumba zitaungua moto. Ziko nyumba zitaungua moto. Nyota yako itawaka huko kwenye hiyo nyumba. Nyoka wake ataungua moto, atamkata yeye. Sema nikifunga vitu vifungike safari hii. Angalia huyu mzee alikuja. Nikaonyeshwa kwenye zizi lake la ng'ombe, mtu ana usiku anakamata maziwa ya ng'ombe. Nyonyo za ng'ombe ananyonya. Maziwa yote wanatumia majini. Inakuwaje ng'ombe zako? We. Leo unabisha ng'ombe, leo unabisha maziwa.
Ng'ombe hazina afya kabisa, najitahidi kufuga, naagiza majani lakini hakuna. Asubuhi tunakamua mpaka namuita dokta. Imefika mahali mpaka dokta amenikimbia. Mpaka sasa nachukua sindano natoboa mwenyewe. Dokta ananiambia ng'ombe hawaumwi, tafuta pumba changanya. Mpaka nachukua pumba chumvi moja inaitwa Josera nauza shilingi 10,000. Nachanganya lakini maziwa hamna.
Hamna maziwa.
Hamna maziwa, na ukiangalia ng'ombe, mwanzo ng'ombe alikuwa na maziwa kabisa.
Mwanzoni walikuwa wanatoa maziwa kiasi gani?
Mama alikuwa anapeleka lita 5 asubuhi, lita 5 jioni.
Lita 5 asubuhi, lita 5 jioni.
Lita 5 jioni.
Jirani huyo akasema, wana bahati. Ngoja tuwachemshie dawa. Wamekuchemshia. Lita 5 asubuhi, lita 5 jioni.
Lita 5 jioni.
Shilingi ngapi lita 5 asubuhi?
Ndio.
Mama, lita 5 shilingi ngapi asubuhi?
9,000.
9,000. Jioni kwa siku inaingiza shilingi ngapi? 18. Ndio hivyo eh? 18. Kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa mwezi mmoja mwezi chap. Nataka matajiri hapa. Kati ya watu ambao wamebarikiwa ni watu walio kwa Yesu. Hatutaenda kutumia ilizi. Hautatumia ilizi, hautaenda kwa mganga. Nakwambia leo nakupa nguvu. Wachawi watalia. Sema watalia safari hii. Mahesabu kwa mwezi shilingi ngapi? 18? 500? Hebu niambie. Sikuna mtu apata hata hela. Sikuna mtu apate hela kwa mwezi. 500,000 na ngapi? Kwa mwezi huu? Hivi ukiingiza kwa mwaka shilingi ngapi? Watu wa Mungu, kwa mwaka shilingi ngapi? Sasa angalia hawa kilichofanyika kwa hawa. Jirani tena jirani sio mbali huwa. Ni mtaji. Huyu hapa akasema, "Hey, nyota zimeng'aa. Wametuharibia vitu vyetu, kamata ng'ombe." Usiku ng'ombe wananyonywa.
Kiwele.
Nashangaa chuchu.
Unashika kiwele. Chuchu ndio kiwele.
Yaani kama vile imetoka kukamuliwa. Mpaka namwambia maana kama
Ni kama imekamuliwa. Unachosema ni sawa. Naona inakamuliwa ng'ombe usiku. Mbaya zaidi wameingiza mpaka na afya ya migogoro. Ng'ombe wanakufa. Yaani wanatangaza watakufa. Wewe sema mara ngapi?
Yaani napeleka lita 3.
Lita 3. Na bado inashushwa.
Mpaka kuna muda lita 2 na nusu.
Lita 2 mpaka lita 1.
Ndio.
Jamani, wachawi wapo hawapo? Hiki kitu kilitokea kwa hapo. Yaani yuko hapo. Alilogwa, alikuwa anakamua lita 10 kwa siku. Imelogwa anakamua lita ngapi? Lita ngapi? Kwa mama?
Alikuwa anasema anakamua lita 14.
Lita 10 akalogwa
Akalogwa mpaka anakamua lita 5.
ng'ombe kutoka lita 15, 14 inashuka mpaka lita 4. Nikaja nikamwambia kuna kitu kimewekwa karibu na zizi la ng'ombe. Na ukifika fanya 1 2 3. Alipofika ulikuwepo na mtoka ametoka sasa hivi. Alipofika alisema aliporudi kesho yake siku hiyo hiyo anasema, yani jioni hiyo hiyo anasema ng'ombe ameongeza nini?
Aliporudi kesho maziwa.
Nimemtuma afike nyumbani akafanya kitu nilichomtuma afanye. Amefanya. Jioni wanakamua, ng'ombe wamepandisha maziwa. Jamani, sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri, lakini ukichezewa hupati chochote. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu waambiaga leta pesa niombee alafu nikurudishie. Maana yake kuna watu mnakamata pesa, mkamati pesa, mnakamata makaratasi. Thamani ya pesa huna. Mwangalie mwenzako, mwambie haki ya Mungu sitakufa na hii sura. Mwambie hii sura, mwangalie mwenzako sura, mwambie hii sura sio ya kwako. Nakwambia kwa kifupi hakunaga uzee. Hakunaga bibi. Shida na hii. Sasa wenzako wametega, wanakuzuilia milango. Hufanikiwi. Nataka watoto wangu mwaka huu, hata kabla ya kongamano na kuanzia ibada ya leo, nataka kama una kuku watage mayai mpaka unashangaa. Sijasikia. Nataka kama una ng'ombe moja, huo ng'ombe apasuke. Angalia sasa hivi majani yapo. Lakini unakuta unakuwa mtumwa wa ng'ombe. Unapofuga kitu sio wewe mtumwa hiyo kitu, hiyo kitu ikutumikie. Unafuga ng'ombe lakini hata wewe kunywa ni shida. Unaugua hata pesa ya kujitibu huna. Bado ukiuza ikusaidii. Kwa hiyo ng'ombe hawana maziwa kabisa. Ng'ombe wangapi?
Wawili.
Na hao ng'ombe mlipata kwenye madhabahu.
Ndio.
Ulipokuja nikakwambiaje? Hawa walikuja wamefunguliwa mateso mengi. Eh? Mtoto juzi alishuka alikuwa halali usiku.
Ilikuwa ikifika saa 5.
Njoo hapa nianze maombi na nyie sasa hivi hapa. Uko tayari nianze maombi na nyie? Uko tayari nianze maombi ya jumla sasa hivi? Ulisema?
Ikifika saa 5 tunakesha mpaka saa 11 ile karibia panakucha, ndio mama anapona tumbo. Mpaka ikafika mahali mpaka namuita baba, kwa hiyo tunakuja tunakaa naye pale nje. Tunakuja tunakaa naye pale nje mpaka ile ikishafika saa 9 baba anaenda kulala. Mimi naendelea kukaa, ikifika saa 10 ndio.
Mnakesha kumlinda mke wako? Kwa nini mnakesha?
Yaani tumbo tu ndio linamuuma, lakini kuanzia saa 6 iliingia saa 6 kasoro mpaka saa 11.
Kuanzia saa ngapi?
Ikifika saa 11 analala usingizi kabisa. Na mchana mpaka imefika mahali ndio.
Kwa hiyo ikifika tu usiku, mchana mtu ni mzima.
Ikifika jioni
Kwa hiyo unamwita baba yako kuja kukesha kuomba au mnakaa?
ndio, na namshukuru Mungu hata leo amemfungua. Yaani ni sio kawaida mpaka aende ibadani, lakini leo amekuja na namuomba Mungu.
Baba yako yuko hapa? Baba huyo. Baba njoo, njoo hapa, njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Kuna maelekezo nitawapa sasa hivi. Semeni, sema siku 7. 7 day. Kuna jambo linatokea. Baba, ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kumbe ni baba. Umekuja leo? Umekuja.
Nimekuja baba.
Hey!
Hata nimekuja na huyu, yani anasumbuka sana.
Hey! Unaunganisha hapo hapo.
Ni familia yangu.
Ni kweli walikuwa wanateseka?
Ni familia yangu wote.
Ni familia yako wote.
Na wengine wametoroka nyumbani, wengine wako kazini.
Lakini anayekuchezea yuko hapo.
Yuko hapo hapo.
Yuko hapo hapo.
Hapo hapo.
Nimwambie na jina.
Niambie.
Huyu hapa.
Kweli tunateseka, nateseka sana.
Anawatesa. Huyu ngoja tusipoteze leo. Huyu alikuwa anakuja kushikisha na kijana wako Kwa nini unakesha?
Kabisa.
Huwa analia.
Mwili wangu yani tumbo tumbo tumbo.
Analikusukota tu.
Ni tumbo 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 mpaka Usiku tunampeleka hospitalini, kufika hospitalini kula madawa haiponi. Mpaka anaenda kupeleka bibi kujua hamna, haponi.
Mshua haponi. Na ni usiku tu.
Mpaka nashangaa nasema hii ni nini?
Hii nini?
Nini nini? Baba naomba tusaidie.
Mtawasaidia.
Amen.
Yesu atawasaidia. Kwa hiyo ikawaje sasa? Nini kimemponya? Ni siku alipokuja hapa?
Siku moja akaja akaniambia, mimi nilikuwa naenda kazini, akaniambia acha leo niende kule kwa Elisha. Alipokuja hapa
Ng'ombe anachaga kwa Elisha. Sema endelea.
akaja huko, alipokuja baadaye akarudi akaniambia sasa hivi sisikia hata tumbo ikiuma tena. Na naomba sadaka nitaenda kutoa kwa ajili nimshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu. Mama, unataka uniambie siku hiyo ulipokuja hapa, wakati siku wanakumbuka wananifanyia drama.
Ndio.
Unasemaje siku hiyo ulipokuja ukasema unaenda, acha niende kwa Elisha.
Ndio.
Ukaja kwa Elisha.
Ndio.
Elisha akafanyaje?
Kaniambia sijaumwa tena mpaka leo.
Kabisa. Siku hiyo ulijisikiaje amekuja nyumbani usiku kweli hamjalala?
Usiku mimi nikawa nashtuka kidogo, mara naona yeye nasema labda imefika ile muda karibia anaanza kuugua.
Unashtuka? Nakwambia kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu atafanya. Mpaka utakumbuka mateso, unasema hivi kweli ndio matatizo yameondoka au hayajaondoka? Ninatabiri kinabii, kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja. Unasema unashangaa.
Nikashangaa kweli amelala vizuri wala hajaugua.
Lakini ilipofika mdogo kaanza kujiandaa.
Nikaanza kushtuka, maana nimefika mahali mpaka nimeona sasa ni bora tu niwe namlinda kuliko nimpeleke hospitali, maana tukifika ni drip tu atapigwa, nikishalipa hela tutarudi, mpaka vidonge anayetumia haisaidii kabisa.
Kukesha.
Tukaenda hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu kweli toka amekuja huko hajasikia tena mpaka.
Hajasikia tena. Wangapi siku nasikia namwambia natoa hiyo kisu. Umeona siku hiyo? Kumbe wewe huoni kisu, lakini nikwambia natoa hicho kitu. Ni kweli natoa. Na nimetoa.
Ni kweli maumivu kama nasikia hayaelezeki. Maumivu kama nasikia kabisa.
Sasa unasikia raha na usingizi unapata kabisa.
Kabisa.
Wewe umepona, amepona mtoto wako, amepona familia yake. Amepona. Huyo sasa ndo nataka nimponye.
Ndio.
Huyo.
Hospitali masaa 6 peleka hospitali, naye anakula drip lakini hamna.
Akizimia ni masaa 6. Na anakula?
Akifika nyumbani anazima tena, mpaka imefika mahali nikamwambia baba, tukifika hospitali anakula drip anasimama, kisha tunaambiwa lipeni hela.
Wewe mnampeleka hospitalini? Anakula madripu. Anasimama. Akija nyumbani
Akifika nyumbani anazima. Nikamwambia baba, sasa huyu inabidi tumuache mpaka atakapoamka. Tunamlinda
wakizimika mpaka alimike mwenyewe.
yeye, tunamwacha, baadaye anakuja anasimama hivyo hivyo.
Kwa muda gani?
Kwa leo juzi amekuja kwenye maombi juzi. Lakini leo akakataa, kama sijani nimejikaza kumlazimisha, nimemsukuma aje.
Umemsukuma. Twende.
Nimemwambia huyu nenda naye, akasema siendi. Basi sitaenda tu, sitaenda tu. Nikamwambia hapana, leo lazima ufike kwa Elisha.
Wacha niombe sasa. Wacha niombe. Nikisema nianze kutoa unabii, kuna watu wengi wana vifungo. Kwani siniombe maombi ya kuwafungua watu wote? Sema amen. Huyu anakwenda kupona, anatumikishwa, nafsi yake imeshachukuliwa. Narudisha na atakwenda kupona. Na fahamu zake zitamrudia. Mdogo wako wangapi?
Huyu ni mdogo wangu wa pili kutoka mwisho.
Kutoka mwisho.
Kuna mwingine nafikiri mdogo wangu wa tatu sasa, maana kuna mmoja yuko ni driver na kuna mwingine leo hata naye kidogo nimemwambia twende, akaniambia mimi niko na mambo yangu.
Yeye mwenyewe mpaka mfinywe. Na narudisha maziwa leo. Mama, unataka kukamua lita ngapi? Alafu sasa mbona unakula kikumi? Ulete hata hiyo na nini kikuombea?
Ikirudi naleta.
Ni hiari yako. Fungu la kumi ni hiari yako. Lakini ni lazima ukitaka kubarikiwa ni lazima tolea fungu la kumi vitu vyako. Na kwenda kumpiga huyo anayekuja kunywa maziwa usiku. Tena ndani ya siku 7, kamua lita 5 yako tena. Kamua lita 5 yako tena mzee. Nenda kauze. Nimeshakuwa napotamka hivyo inakuwa hivi. Ndio vitu vinatokea. Nitarudi na ushuhuda hapa. Baba, kijana wako ataenda kukamua, lakini unampaka mzee sehemu yake. We, unamwangalia kwa mzee vizuri. Utakuja kuchapa makofi. Huyu ni mwanangu baba. Huyu bado sijambatiza. Lakini huyu mimi hapa sitaki mwali anayempiga baba mkwe.
Hawa wana sehemu wakupe na maziwa, kwenye maziwa mzaa na sehemu. Mpeni maziwa, mpeni chakula, mpende sana.
Nampenda sana kabisa. Yaani katika baba ninaye ndio huyo aliyobaki.
Ni huyu baba na kweli ni baba. Mlindeni, tieni moyo. Nawaambia sasa hivi, sasa hivi. Ukamfano huyu mama juzi, nimemkutuma juzi kwa nani? Nikakwambia hivi.
Ukaniambia uchumi wake umetafunwa. Uchumi wake umetafunwa.
Nilikwambia mama?
Uliambia niwaite wawili.
Kwa sababu gani?
Baba uchumi umetafunwa na mama anapata hali ya ugonjwa.
Ni kweli?
Ndiyo, ni
Mama, ni kweli? Simama basi, simama. Nataka niwasaidie huyu shetani aondoke sasa safari hii. Ehe. Mama, ni kweli kama nilivyomtuma mwana?
Ni kweli.
Nilimwambia, alikwambiaje?
Aliniambia kwamba uchumi umetafunwa kama vile kuna roho ya mchwa. Alafu
Mimi nilimwambia naona mchwa. Yaani naona hali ya kushuka na kushuka na kukata tamaa kwa mumeo.
ndio.
Mzee baba, huyo. Mzee nipe mic. Mzee, ni kweli ninachozungumza sitaki kusema, nataka niwasaidie cha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kitu unachozungumza, ni kweli ndivyo ilivyo. Kwani ndani ya mwaka huu nimeshapoteza milioni 3.
Mimi nimwambia huyu dada, ninaona pesa zinazoenda hivi hivi, haifanyi kazi, haikai mfukoni. Ninaona kitu kama mchwa. Yaani mchwa anatafuna pesa ionekane. Kweli?
Ni kweli kabisa. Ni kweli mpaka nasikia milioni 3 ndani ya mwaka huu.
Ni kweli. Umepoteza milioni moja kwa ajili ya nini?
Hata sijui. Sijui kabisa.
Usilie mama, usilie, usilie. Najua unawapenda wazazi, unaombea wazazi wako. Kuna mtu ameondoka na uchumi wako. Unafanya biashara, pesa ipo, pesa isimame, na hapo ulipo wameshakushusha kimwili tu unaonekana ni watu, lakini vitu vyenu vimesha.
Ni kweli kabisa kabisa.
Na wanatangaza hivi, nataka uwe maskini kabisa.
Ni kweli. Ulichozungumza ni kweli na ni kweli, na ulivyotoa maagizo nilikuwa nije juzi, ilikuwa siku ya Ijumaa, ikawa sijafanikiwa, nilikuwa kuna mahali nimefika.
Nilichozungumza ni kweli. Ijumaa
Ni ukweli kabisa, hali halisi, hali sio nzuri ya kwangu, maana pesa zangu zinaenda tu hivi hivi, na imeanza kuondoka gunia 24 ya mahindi
yote haujui imepita wapi.
yote, yaani imechukuliwa na mtu ambaye tulikuwa tunamheshimu
Huyu hapa msenene wapi?
nani, ndio ilikuwa sio sehemu ya Mount Meru.
Ukaniambia kuna mgonjwa yuko Mount Meru. Yule mgonjwa alikuwa na shida gani? Alikuwa anashona damu.
Alikuwa na shingo ndio, lakini kwa sasa amesharuhusiwa, yuko nyumbani.
Siku uliponipigia nimwombee, kwa amesharuhusiwa, yuko nyumbani.
Ndio.
Mjomba wenu
Ni mdogo wangu, mtoto wa mamangu, yuko nyumbani sasa.
yuko wapi?
Nani nini? Idi.
Kwa Idi. Okay, nataka nirudishe pesa zenu. Nirudishe, yani nataka sasa vitu vyako, yani kuanzia leo, yani nakufungulia mlango uanze kufanya kazi na vitu visipotee. Yani kuanzia leo, yani nataka nirudishe nyota yako. Yani ukutane na watu sahihi. Kwa sababu huyu mtu amefanya hivi, nimekuandikia hivi, kutana na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo watu ambao ulifanya nao kazi wakageuka kuwa matapeli.
Ni kweli. Na ndivyo ilivyo, maana waliokimbia ni wale wale tulikuwa tunafanya kazi.
Wale wale na mwanzoni hawakuwa hivyo.
Ndio wamekimbia kabisa.
Maana yake ni roho. Imeachiliwa roho, furugeni wivu. Sisi wachawi ni wabaya. Wafe wasife.
Wafe
Wafe wasife.
wafe wafe kabisa hilo. Alafu lingine, mtumishi wa Mungu, kuna shamba langu nimenunua,
Usilie, naelewa. Usilie baba, jikaze.
kuna adui anayenishawishi za tena, sitaki. Kwa hiyo
Usilie, usilie baba, usilie, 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 jikaze. Unajua inauma. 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 Usilie baba, usilie, jikaze. Na ndicho kinachoandikwa, utauza kila kitu. Kwenye ile ardhi wameandika utauza kila kitu. Nataka niwape maelekezo. Nataka niwape hawa wachawi wote wabaya. Niwape maelekezo. Nitakwenda mpaka kwenye ardhi za kwenu hizi, vitu mlivyowekeza ambavyo vinatakiwa vipotee, mshushe kabisa. Nitaomba leo.
Nitakutuma mpaka kwenye ile utaniletea, au baadaye nitakupa maelekezo cha kufanya. Kuna maelekezo nitawapa kitu cha kufanya, na kuna kitu mtaomba, kuna maombi mtaomba, na kuna kitu mtawaomba mniletee. Baada ya hapo, hata hao waliokurubuni watarudi kuomba msamaha. Ndio maana sio wao wameingiliwa na roho, na roho imetumwa kuwachanganya. Anayetafutwa ni wewe, na anatafutwa kwa ufe. Wacha watoto wako.
Mtumishi, niseme tu kitu cha ukweli, kanisa lisikie. Ni Mungu ndiye ameniponya juzi.
Najua unatafutwa ufe.
Yaani kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenisaidia, mama mmoja alinipa kadawa chake, nilitoa kitu cha ajabu sana. Tulikuwa tunashawishiana na mama niende hospitali, ninaenda hospitali kila saa, naambiwa vidonda vya tumbo, asidi inapanda.
Akata leo wamekupiga mzee, wanataka ufe.
Kumbe wameshanijaza vitu vya ajabu sana.
Hujaniambia wanatakiwa ufe, yaani ufe. Yaani lengo la hivi vitu kuachiliwa, wanatengeneza kinachoitwa pressure, stress. Na kinachotokea huko ilifika sehemu ni kuwaza tu, ni kuwaza tu, ambaye ili pepo linapo limetegeshwa litapanda litapanda, mwisho mara unaambiwa tumbo, mara unaambiwa kuna matatizo, mara huku mara huku, mwisho huo unaenda mbio, mara mwisho utakuta umekufa. Roho anajua furaha yao, lakini itawarudia wao. Nasema natoa matatizo kwako na warudishia wao. Fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu.
Fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu.
Haya maisha sio maisha yangu, sio maisha yangu, sio maisha yangu.
Haya maisha sio maisha yangu, sio maisha yangu, sio maisha yangu.
Maisha ya madeni, maisha ya kulia, maisha ya magonjwa, kukataliwa, kuachwa, mateso kila siku, sio maisha yangu.
Maisha ya mateso, maisha ya kulia, maisha ya magonjwa, kukataliwa, kuachwa, mateso kila siku, sio maisha yangu.
Nimekimbilia kwenye hii madhabahu. Yesu, nakuamini.
Yesu nakuamini, kuanzia sasa kataa ufalme wako, wakala wako, wachawi, mizimu, ile
Kuanzia sasa namkataa shetani na ufalme wake, mawakala wake, wachawi, mizimu, kila irizi, kila neno, wanafiki.
wanafiki, Baba, sina huruma
Baba, sina huruma nao. Kuanzia sasa hivi mimi ni mwanao, nataka waachie nyota yangu, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya afya, nyota ya watoto.
ya watoto, kila madhabahu
Kila madhabahu iliyoshikilia nyota yangu, kila madhabahu iliyoshikilia nyota yangu, kila madhabahu iliyoshikilia baraka zangu, uzima wangu, sasa nawatangazia.
nyota yangu,
Sema kwa sauti, sema sasa nawatangazia. Sema kutoka ndani, sauti yako itaanza kusafiri mpaka maadui walipo. Sema sasa nawatangazia ninyi mlionitegea mitego, nawatangazia mimi sio yule tena. Enyi wachawi, enyi wachawi, nasema na nyie, sauti yangu ni sauti ya radi inayopita kwenye mapango, kwa waganga, baharini, juu ya miti, chooni, kona za barabara. Kila jeneza mliotengeneza, mkaweka nyota yangu, mkaweka uchumi wangu, mkaweka ndoa yangu, mkaweka mafanikio yangu, leo, leo, leo hayo majeneza yaanze kubomoka, yaanze kuchomoka, yaanze kuchomeka kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila tatizo mlioniingizia kwenye mwili wangu, kwenye moyo wangu, ikiwa ni moyo kwenda mbio, ikiwa ni pressure, UTI, fungus, magonjwa kwenye tumbo la uzazi, uvimbe, asidi kiunoni, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye macho, puani, kila mlichoingiza kwa njia yoyote, aidha kwa njia ya ndoto, njia ya hewa, njia ya fedha, njia ya vyakula, kwa moto wa Roho Kufanya kazi na sifanikiwi. Huo sio mpango wako baba yangu. Leo nataka kubarikiwa na wewe, na Baba ukinibariki nitakutumikia, nitakuinua, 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 nitakubariki, nitashuhudia. Sasa hawa malaika walioko kwenye madhabahu waanze kuja, waanze kuja, waanze kuja. Nikisema moja sema waanze kuja. Moja. Biblia inasema muhimidini Bwana ninyi mlio hodari, msikie sauti neno la Bwana. Kuna malaika anawaita hapa, watakuja wengi sana. Watakwenda mahali nyota yako imekamatwa. Watakwenda mahali adui amejificha kukutesa. Watakwenda. Amini tu wewe mwanangu, yamkini usione chochote wewe, wewe ni amini ninachosema. Mbili, sema waanze kuja. Ndiyo. Malaika wa vita, malaika wa kuchukua nyota za watu zilizozikwa kwenye makaburi, zilizopelekwa kwa waganga, kwenye maji, baharini, nyota za biashara, nyota za ndoa, nyota za uchumi, nyota za biashara, nyota za ufugaji, ya nyota aliyechukua malaika, anzeni safari, mrudishe hizo nyota. Hili ni kanisa lako, hawatumii nguvu za giza, hawatumii mapepo, wanakuamini wewe Mungu, wanahitaji kufanikiwa kwako. Ya tatu sema malaika mje. Ya nne sema mje. Ya tano sema mje. Ya sita sema mje. Sema na wakaribisha. Aya, nyosha mikono juu. Yaani nakwambia hata kama anayekutesa yuko hapa, yatampata. Tayari malaika wamekuja. Asante malaika. Na neno la Bwana, asante kwa kuja, asante kwa kuja. Asante kwa kuja, asante kwa kuja, asante malaika. Asante, anzeni kupita kwenye hayo makaburi, anzeni kupita kwenye hilo boma, huo nyoka kamateni. Kamateni, atapiki hiyo miaka aliyokula, tapikeni, atapiki hiyo miaka, atapiki hiyo biashara. Piteni, piteni, piteni chooni alikonukishwa, piteni, chukueni nyota. Piteni, chukueni nyota, piteni kwenye kona za barabara, piteni, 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 piteni. Ninaona mtu ambaye amenukishwa, amenukishwa akasema hafanyi kazi, hafanyi biashara, kila akijaribu vitu unakufa. Nyota yako wameweka chooni, nyota yako wameweka chooni, nyota yako wameweka chooni, nyota yako wameweka chooni, nyota yako wameweka chooni. Rapa pa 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 pa. Ripashake, hiyo nyota itapikwe, hiyo nyota iachiliwe. Weka mikono juu, malaika wameanza ya nini shida? Weka tu mikono juu. Unaona nyota ambayo imewekwa chooni, kila akifanya biashara afanikiwi. Amejaribu vitu vingi vinanuka tu, amejaribu vitu vingi wamenukisha. Malaika, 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 malaika. Namuona malaika akisema tuna vita naye, tuna vita naye. Ana nyota, ana nyota, ana nyota, ana nyota, na ana uchungu na watoto wake, ana uchungu na uzao wake, ana nyota, ana nyota. Malaika pita chooni, malaika pita chooni. Kuna mwingine amefanya biashara ndogo ndogo, anauza miogo, vitu vidogo vidogo tu, lakini ana nyota ya kuwa tajiri. Wakasema pigeni aondoke kwenye iboma, pigeni akataliwe, pigeni chafueni, chafueni mpaka watoto wake. Weka mikono juu, nyota yake iachiliwe. Kuna watu watatu wanabeba nyota ya biashara, wanabeba nyota ya biashara. Ninaona maduka yao makubwa, na kuna wakati walikuwa wanaota wako kwenye maduka makubwa, na kila wakikaa wanaona biashara kubwa, lakini kila wakifikiri kufanya biashara hofu inawajia, hofu inawajia. Nawezaje, nawezaje, nawezaje? Naona nyoka akiniambia nimemeza, nimemeza shilingi, nimemeza shilingi, nimemeza shilingi. Na tena malaika, pita huko, pita huko, watapika hiyo shilingi, watapika hiyo nyota. Weka tu mikono juu. Kuna watu watano ninaona wanabeba roho ya ufugaji, wana nyota ya ufugaji, wana nyota ya ufugaji, wana nyota ya ufugaji, lakini kila wakifuga vitu vinafofika, kila wakifuga vitu vinakufa. Naona mtu akiniambia mimi ni mwanamke, mimi ni shemeji yake, niko jirani tu hapa, niko jirani tu hapa. Tulipoona wana bidii, tulipoona wanafuga kwa bidii na wana mikono ya bidii, na wakifuga vitu vinanenepa, wakifuga vitu vinapendeza, tukawatupia roho ya chuma ulete, tukawatupia roho ya chuma ulete. Niko hapa, nimekamata nyota yake, nimekamata nyota yake. Nasema hiyo nyota mtaitapika, mtaitapika. Weka mikono, elekeza, elekeza ulikotoka haraka, elekeza ulikotoka haraka. Rabashaka Sakarabashaka. Hiyo nyota iachiliwe, hiyo nyota iachiliwe. Hiyo namuona mtu ambaye yuko ana duka, yuko kwenye duka, kaduka tu, yuko kwenye duka. Namuona mfanyabiashara mwenzake, naona mfanyabiashara tu mwenzake akiniambia anafikiri atafanikiwa kwa maombi. Mimi natumia roho ya Freemason, mimi natumia nguvu za giza, mimi natumia ilishi, wateja wote na wachukua, hataonekana yeye. Hata na mwanzoni yeye alikuwa anaonekana, yeye alikuwa anajua kuweka mikono juu, na huyu mtu ana kipawa na karama ya kuona vitu, ndoto zake ni za kweli, lakini anashindana naye hata asione chochote anachomfanyia. Weka mikono juu. Ninaona tu kinyesi mbele ya duka lake, wanasema chafua akose kibali cha mwanzoni, chafua akose kibali cha mwanzoni. Ni mwanamke mwenye nyota, ni mwanaume mwenye nyota. Weka mikono juu. Malaika pita huko kijiweni, malaika pita huko kijiweni, malaika pita huko kijiweni, malaika pita huko kijiweni. Hicho alichoweka mbele hiyo biashara, ndio natuma radi za moto, mikono inawaka moto. Weka tu mikono juu, utaona tu. Utaona tu, utaona tu. Unaona watu saba wana roho ya utumishi ndani, lakini hawajaitwa kusimama madhabahuni, wameitwa wafanikiwe kubeba kazi ya Mungu. Halafu ndani yao wanafanyaga maombi, Mungu nibariki nitoe, Mungu nibariki niwezeshe kazi yako, Mungu nibariki. Halafu kwenye mikono naona cheni, halafu adui anasema tumefunga mikono yake, maana akifanikiwa huyu kwenye maombi ni hatari, halafu akimiliki uchumi tena atatumaliza, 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 atatumaliza. Nasema hiyo kamba kwenye mikono ikatike. Ana roho ya utumishi ndani, ana roho na ana huruma na madhabahu, ana huruma na kazi ya Bwana, anatamani kuwa na kitu atoe kwa wingi, lakini shetani amefunga mikono, anabaki tu anaomba, lakini aone mafanikio. Ninaona mikono yake chini, alafu adui anasema akifanikiwa kwenye maombi ni fire, alafu apate tena mafanikio, atatumaliza kwenye sadaka, atatumaliza kwenye sadaka. Na akitoaga sadaka ananenea, akitoa sadaka anaiombea. Angalia, angalia mikono yake, angalia mikono yake. Kuna malaika namuona anashuka na upanga, upanga wenye moto, anakata, anakata. Kuna watu watatu unatakiwa kukutane nao, kuna watu watatu unatakiwa kukutane nao kwa ajili ya kipawa unachokibeba, kwa ajili ya kipawa unachokibeba. Wewe si wa hasara, wewe si wa bahati mbaya. Hata kwenye boma uliopo, mikono yako iliwahi tegemeza watu, mikono yako iliwahi kuwa vitu vya kichawi, mikono yako iliwahi kuteketeza wachawi. Ninamwona mwanamke anayeniambia kweli leo unakata kamba, kweli leo unakata kamba. Haujui kwenye hii boma hatupumui kwa ajili yake, hatupumui kwa ajili yake. Tumekaa juu ya miti kwa sura ya nyoka, tumekaa juu ya miti kwa sura ya nyoka. Tuko kwenye hiyo boma, tuko kwenye hiyo boma, tunageukaka tunakuwa sura ya paka, tunageukaka tunakuwa sura ya nyoka. Naona tu mijusi, mijusi, mijusi fulani hivi yako kwenye ukuta, yameiba nyota, ndipo nyota ilikowekwa kwenye mjusi fulani, yuko kwenye ukuta, yuko kwenye ukuta, huo mjusi anakufa, hiyo nyota inakuja, utashangaa mikono itakavyowaka moto. Rapa. Mwingine anaimbia niko kwenye ardhi yake, tumefunga kila kitu, hata wasimalize nyumba, tumefunga asipate kibali. Angalia mikono, angalia mikono, malaika pita, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba. Kuna watu wanakatiwa kamba, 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 kuna watu wanakatiwa kamba. Malaika amepita hapa, malaika anapita hapa, malaika anapita hapa. Ewe nyoka wa kuzimu, ewe nyoka mwanamke, ewe nyoka mwanaume, ewe nyoka mwanamke, ewe nyoka mwanamke, ewe nyoka mwanaume, ewe ajenti wa kuzimu, malaika pitisha radi za moto. Mwanamke, mwanaume, malaika pitisha radi za moto. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia tu. Weka mikono juu, weka bado. Naona watu saba wana mikono ya utajiri, wana mikono ya utajiri, wana mikono ya utajiri. Ninaona ni mke na mume, walipooanaga hakukuwa na kitu chochote kwenye hiyo familia, hakukuwa na chochote. Alikuta hiyo familia wako chini, yeye alipoingia, walipounganisha mikono na mume wake, ninaona maendeleo ambayo si ya kawaida. Alafu anaandika, kwa nini amekuja, kwa nini amekuja, kwa nini amekuja, kwa nini amekuja, kwa nini amekuja? Rapa pa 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 pa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mikono ya mwanaume, achia kamalize nyumba yake, achia mifugo yake, achia ndoa yake, achia maisha yake, achia. Weka mikono juu, usishangae. Narudisha mikono ya mtu, narudisha mikono ya mtu, achia.
Mifugo yake, achia biashara yake, achia kazi yake. Wewe jirani mtu, wewe rafiki mtu, wewe rafiki mtu uliyekwenda kwa waganga, malaika anapita, malaika anapita. Kila kilichoibiwa kinarudishwa leo, kila kilichoibiwa kinarudishwa leo. Weka mikono haraka, weka mikono haraka. Namuona malaika anayepita kwenye makaburi, anapita kwenye makaburi, anapita kwenye makaburi. Namuona mama anayemwombea mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ndiye atakayebeba familia, na amemsomesha kwa shida kweli, amemsomesha kwa shida kweli, amemsomesha kwa shida kweli, amepambana kumwombea kweli, amesoma kwa shida kweli, naandikiwa kwenye ardhi yake, amepata dokta, amepata msomi, amepata kijana, na ndiye anayetegemewa. Ninaona anasema pigeni asipate hiyo nafasi. Kuna nafasi anatakiwa kupata, kuna nafasi anatakiwa kupata. Ninaona mapepo yanakwenda kumkosesha walali, natuma radi za moto akapata hiyo nafasi, natuma radi za moto akapata hiyo nafasi. Kuna mwingine anasimama kwa niaba ya mikono ya kaka yake, kaka yake ndio mbeba familia, kaka yake ndio wa familia, lakini ametekwa, hata hana kazi, na akifanya kazi hakuna kinachokuja. Weka mikono juu, narudisha nyota ya familia, narudisha nyota ya familia. Aliyechukua hiyo nyota, ninatabiri akufe, natabiri adondoke, natabiri mateso yamrudie. Weka mikono juu, weka tu mikono juu. Nyota inarudishwa, weka mikono juu. Usimwangalie mtu akidondoka. Mtu akidondoka maana yake vitu vyake vinaachiliwa. Wala usijali. Weka tu mikono juu, weka mikono juu. Nyosha huko madhabahuni, nyosha huko madhabahuni. Rapa papa, riposa karama. Ninaona tumbo, kwenye tumbo tu, kwenye tumbo lenye vita, kwenye tumbo lenye vita, kwenye tumbo lenye vita. Nakuta mtu kwenye tumbo anasikia maumivu kwenye kizazi, kwenye kizazi. Namuuliza Mungu, anasema unajua huoni kwamba alipigwa operation? Huoni watoto aliowazaa, aliwazaa kwa shida. Kwenye tumbo lake wamelala wafalme, kwenye tumbo lake walionekana mashujaa wa kina Musa, kwenye tumbo lake ametesekea watoto, maana kuna kitu tumbo lake linabeba, anabeba kitu cha kifalme. Watoto wake sio watoto wa kawaida, watoto wake sio watoto wa kawaida. Na ndio maana wengine wameshughulikiwa wakiwa shuleni, wengine wameshughulikiwa wakiwa wakubwa, wengine wameshatekwa. Kwenye tumbo la huyu mwanamke ninaona watu mashujaa, lakini kuna sana sikia visu kwenye tumbo la uzazi, kuna sana sikia visu vinatembea kwenye tumbo. Kuna mwingine ni mjamzito, wanasema hatutaki azae, hatutaki azae. Anachokibeba sio cha kawaida, anachokibeba sio cha kawaida. Kuolewa kwake ni neema, kuolewa kwake ni neema, hata hii mimba kubeba ni neema. Ndio maana ana operation. Mwingine ana operation na kofu fulani, anasema hatukutaka, hatukutaka aje kwenye hii familia, hatukutaka aingie kwenye hii familia. Ninaona wanawake watatu wanabeba vitu vya kibingu, wanabeba vitu vya kibingu, wamepokelewa na wanashambuliwa na wanapigwa vitu. Weka mikono juu, naona tu kitu kama ndege, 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 halafu neno linaingia kwenye kitabu cha Isaya, wachawi waliao kama ndege. Halafu naona bunti akinguruma usiku wa manane, saa 5, saa 6 na kuendelea, akiniambia nina vita naye, nina vita naye. Ninaona wachawi watatu wanapambana kizazi chake. Angalia moto unapita, weka mikono juu, na kataa roho ya mauti, na kataa roho ya mauti, na kataa misiba, mwachie nyota zao, mwachie nyota zao. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kuna mwanamke ananigusa, namuona mume wake pembeni. Katika ulimwengu wa roho anajenga nyumba. Na hiyo nyumba wamepata hizo tofali kwa neema. Ninaona watu wanasema mtu mmoja, alafu naona mauchawi wa Freemason ukiniambia kwa nini ameniharibia nyota zangu? Kwa nini ameniharibia shughuli zangu? Siko kama mwanzo, siko kama mwanzo. Eti naye ameanzisha nyumba na anamwombea mume wake, anamwombea, weka mikono juu, anamwombea mume wake, anamwombea huyu mtu, anamwombea mume wake. Mume wake anafanya tu kazi ndogo ndogo. Ninaona ajira kubwa ya mume wake, ninaona biashara kubwa, kazi kubwa ambayo anatakiwa mume wake apate. Kuna mtu amezuiliwa mume wake kwa muda mrefu, kwa mume wake amebaki tu ni kujishughulisha vitu vidogo vidogo. Saa ya nyota ya mume wako, saa ya nyota ya mke wako, saa ya biashara kubwa, saa ya mtu mkubwa kumuita, ndio amezuiliwa kwa muda mrefu. Inaona tu amejenga nyumba za tofali za bloko, hiyo nyumba haijaendelea tena. Hiyo ndio yuko kama namuona tu mama mkwe yuko karibu, yuko karibu, anaishi na mama mkwe karibu. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu wake sahihi ataachiliwa kwa ajili ya kumvusha mume wake, kumvusha yeye ili maisha yabadilike. Natuma radi za moto, natuma radi za moto, natuma radi za moto, kila madhabahu ya uchawi ife. Weka mikono juu. Nyanyua tu mikono wako juu. Sema, nyota yangu. Sema, nafsi yangu iliyoibiwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya pesa. Kuna mtu alikopwa Pesa, alikopa pesa. Baada ya kukopa pesa vitu vyake ndio vikapita hapo. Weka mikono, tarudi hiyo. Tarudi hiyo. Tarudi hiyo. Kuna mwingine naona nyoka akitaka kuomba anashindwa kuomba. Alafu namuona mwanamke akiniambia niko chumbani kwake. Ana karama ya kinabii. Ananionaga huyu. Ananionaga huyu. Ni mlinzi wa familia. Kuna mama namuona pepo linaniambia mimi ni mwanamke niko chumbani kwake. Amenizuilia watoto wake, ningeshakula, ningeshaua. Ana macho. Ana macho. Yeye anaomba vitu viharibike. Japo watu wanamdharau, lakini sisi hatumdharau. Ulimwengu wa roho ina vita kwa ajili yake. Maana ametunyima mtoto wake, akatunyima mtoto wa shemeji yake, akatunyima mtoto wa kaka yake. Tulitaka kuondoka na mtoto wa kaka yake. Yeye aliomba, anaamka mpaka usiku anaenda kumwombea. Anaamka usiku anamfuata, anamwambia usiogope. Anapofika ile maeneo yake ni moto na anatamka jina la Yesu. Hatumtaki, hatumtaki. Weka mkono juu. Vitu vya watu vimeharibika. Sema kwa jina la Yesu, nafsi yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo. Sema nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo. Ulikokamatwa, nafsi ya biashara, nafsi ya afya, nafsi ya maendeleo, kila aliyenishikilia, moto wake, moto wake, moto wake. Uchawi wa kuchukua picha, kuniweka kwenye maji machafu, sasa hivi hiyo nafsi njoo, ije na watu sahihi, ije na watu sahihi. Haya maisha na yakataa, sio ya kwangu, sio ya kwangu, sio ya kwangu. Pamoja na hayo, nafsi ya magonjwa navua leo, nafsi ya madeni navua leo, nafsi ya laana navua leo, kukataliwa navua leo. Yesu, kwa kifo chako haya yamekwisha. Ulisema kwa kifo chako ulikuwa masikini, nisiwe masikini. Ulikuwa mgonjwa, nisiwe mgonjwa. Haya mateso niliyo nayo, huu ugonjwa, hali ya kuchanganyikiwa, saa hii, saa hii nifunguliwe. Weka mikono juu. Shika mahali ambapo kuna tatizo. Kama una mgonjwa kama yule ambaye inakuwa mzee anadondoka, shika tu. Ni pepo la kifafa ametupiwa na anatumiwa kuzalisha fedha. Sasa unamsogeza hapa, moto unaenda. Sema leo navua kila roho ya mauti ifanyayo kazi kwa siri, mauti ya afya, uchumi, ndoa, vipawa vyangu kwenye familia kwetu, mauti ya uchumi, biashara, leo nakataa. Yesu niliyemwamini anakwenda pamoja na mimi. Nafsi ya mateso leo naacha hapa, nawarudishia watesi wangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Umasikini huu unakataa kwenye familia. Leo mikono yangu zile za halali, mikono.
Zao, pasua connection yao, furuga kikundi chao, furuga mawasiliano yao, piga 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 kwa moto, rapa baba ina ramashaka, na wafuruga kwa moto kila neno walilonena kwenye ardhi yako, hiyo neno tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu. Kuna mtu anamwokoa mtoto wake, mnyanyue huyo mtoto, mnyanyue, mnyanyue katika ulimwengu wa roho, mwambie utakufa, mwambie utakufa, na ni mgonjwa na usiku analia, mnyanyue huyo mtoto, mwambie utakufa, pasua ile jeneza wanaomuendelea, pasua ile jeneza wanaomuendelezea, pasua ile jeneza, rapapa rikayanta ramashaka indaramosako riboshaka. Pita kwenye ardhi yako, pita kwenye kazi yako, pita chumbani kwako, pita pita, weka mikono juu, kuna kitu nakiona, weka mikono juu, weka mikono juu. Inaona watu saba, inaona watu saba wana macho, ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi. Inaona wachawi watatu wakiniambia, naomba usiite hayo macho, usiwape hayo macho, kwa sababu ukiwapa hayo macho tutakusaidia mtoto, saidia mtoto, saidia mtoto, usiwape hayo macho. Ni walinzi, ni walinzi. Namuona tu mwanamke anayeniambia toka watatu kwenye anga, usiwape hayo macho. Weka mikono juu, weka mikono juu. Wana macho, wana macho ya kinabii, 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 wana macho, ni walinzi, ni walinzi wa familia, ni walinzi wa familia. Tena kwenye familia walizopo wamepita kwa shida sana, wameishi kwa shida sana, hata wokovu wao umekuwa na vita kubwa sana. Ninaona tu mganga ambaye jina lake limepelekwa na picha yake imepelekwa, wakisema loga asijue pa kwenda, loga asiwe mwombaji, loga, maana vitu vyetu vinaharibika. Angalia, angalia, weka mikono juu, hayo macho yanarudishwa, hayo macho yanarudishwa, hayo macho, hayo macho, mwachie macho yake, mwachie macho yako. Inaona chumba cha siri, inaona tu kabati, kabati, alafu kwenye kitanda kuna kitu ananusa huyo mtu, akinusa anatuma nguvu kwenye picha yake, alafu anamdhoofisha asiombe. Ninamwona huyo mtu ana macho ya kinabii, ana macho ya kuona. Kuna siku mtoto wake anatakiwa kufa, mtoto tu aliugua ghafla akazimia, mtoto tu usiku alimjabu. Ninaona neema aliyonayo, neema aliyonayo ndio iliyomponya mtoto wake, ndio iliyo mume wake ana kitu, mume wake wameshachukua kila kitu, wameshachukua kila kitu, wanasema pigeni huyu, pigeni huyu, pigeni huyu, pigeni huyu, pigeni huyu. Nasema malaika anapita, hayo macho yanarudishwa. Naona macho, naona macho, neno la maarifa, naona macho. Kuna watatu wakiota ndoto ni za kweli, wakiota ndoto zinatokea. Ninaona mzee akiniambia aliwahi kutuota kwenye msiba, aliwahi ota yuko kwenye msiba, na huo msiba tuliandaa, alifuruga, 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 alifuruga. Naita macho yako, naita macho yako, achia macho yake, achia macho yake. Kuna mwingine ni mlinzi wa familia, ni mlinzi wa familia, kufanikiwa kwa ndugu zake ni yeye. Unaona mikono ya familia imekamatwa, alafu nasikia Esther amekamatwa, Esther amekamatwa. Walipokamata macho yake, walipokamata macho yake, wakaachilia roho ya madeni, wakaachilia roho ya mateso. Naita macho ya Esther, naita macho ya Esther, naita macho ya Daudi, naita macho ya Esther. Kuna watu saba ni Esther wa familia, wengine mpaka ni Esther wa madhabahu, wana uchungu na madhabahu. Ninaona kuna siku wanaonyeshwa mpaka mambo ya madhabahuni, wanaonyeshwa mpaka bajeti. Nasikia ulimwengu wa nasema tuna vita nao, tuna vita nao, hawa ndio wanaotuzuia tusipenye, hawa ndio wanaotuzuia tusipenye, hawa ndio wanaotuzuia tusipenye. Yuko mmoja kwenye boma nzima anategemewa yeye, boma nzima anategemewa yeye, boma nzima anategemewa yeye. Mwingine anategemewa kuomba mama yake arudi, mama yake arudi, alafu kwa mwanaume aliyemuoa ana vita pia, lakini ana macho. Kuna vitu anaharibu vya watu na hatakiwi kwenye familia, hatakiwi. Na kuna wakati anajiuliza, nimekosea nini? Mbona mamangu aliteseka kwenye ndoa na mimi nateseka? Mungu wangu, angalia vita inapita. Narudisha leo, narudisha leo, naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu. Nimewakosea nini? Naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu. Hapana nini? Hapana nini? No, no, no ndio nini? Weka mkono juu. No ndio nini? Kuna watu watatu ni wafanyabiashara wakubwa, ni wafanyabiashara wakubwa. Wana roho ya huruma kwa ajili ya watoto yatima. Saidieni mama, saidieni. Weka mikono juu. Saidieni, saidieni. Weka mikono juu, weka mikono juu. Rapapa. Kufunguliwa kuna kuja. Kufunguliwa kuna kuja. Weka tu mikono juu. Sema macho yangu yaachiliwe. Sema kipawa changu kiachiliwe. Sema karama yangu iachiliwe. Sema vipawa vyangu viachiliwe. Namuona mwanamke ananiambia amesimama karibu na geti. Ananiambia usiniondolee bana huyu. Usiniondolee huyu. Hatutafanikiwa kwa mimi baba. Yeye akiwepo hapa hatutafanikiwa. Hatutafanikiwa. Huwa tunaruka na ungo. Huwa tunatembea kwenye ndoto. Atatuzuia. Atatuzuia.
Wengine hata huyu mtu naona amekabidhiwa upanga, ana upanga kwenye kinywa chake, maombi yake ni ya moto, maombi yake yanapenya, na akiomba kuna watu wanapataga shida. Aliwahi kuambiwa acha kelele, aliwahi kupigwa vita na maombi, aliwahi kuambiwa nyamaza, acha kutusumbua. Rapa, saidieni watu, saidieni tu, saidieni tu, saidieni tu. Rapa papa ripa shaka, kila uchao unakufa, kila uchao unakufa, kila uchao unakufa. Aliwahi kuomba watu wakakereka na maombi yake, wakimwambia tunaye mlokole, na wanamfutafuta. Naona kikundi cha watu watatu wakisema tunaye mlokole hapa anatusumbuaga usiku. Kwa nini anaombaga eti? Kwa nini anatuombaga eti? Yale maombi yanaharibu msafara wa nyoka. Kuna nyoka anatembea kwenye hii anga na ameteka vijana wengi, ameteka vijana wengi, amewafanya wengine kuwa walevi, amewazuia wengine wasipende ibada, ameteka anga. Haya, mtu huyu mtu anaomba maombi anajidharau na anadharaulika kimwili, lakini ulimwengu wa roho ni tishio. Kuna vitu vya watu wanaharibu na wanasema tunaye mlokole, anasema nge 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 nge, naona tu wanakaa watatu wanasema tumchafue, tumchafue, tumdhoofishe. Nasema huyo hata akidhoofishwa ana nguvu za Bwana, ana mamlaka ya Bwana. Mwachie kipawa chake, mwachie macho yake, hiyo anga atamiliki. Biblia inasema kisha nikatafuta mlinzi, kisha nikatafuta mtu mmoja. Hiyo nyumba waliopaka roho ya mateso, rapapa ripashaka, utaitawala na kumiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono juu. Niwekea mkono kwa mwanamke mjamzito. Unaona? Ni mwanamke mjamzito, hapendi kuwa hivyo. Wekea tu mkono kwenye tumbo lake. Weka mkono juu. Sema Bwana Yesu, hakuna nguvu itakayoendelea kwenye maisha yangu. Gusa kwa madhabahu, sema Bwana Yesu, yeyote anayenitesa nachukua nguvu sasa hivi, naondoka navyo. Baba, nagusa hii madhabahu kama yule mwanamke aliyetokwa damu aliyesema, nikifika kwenye madhabahu yako Yesu, mateso yangu yamefika mwisho. Sasa ee nyota yangu ambaye bado haijaachiliwa, sasa hivi njoo, njoo. Namwona mtu ambaye chumbani kwake anaota ndoto hizi. Aliwahi kuota yuko shambani, aliwahi kuota anafukuzwa, aliota anakabidhiwa pesa. Mwingine aliota anaokota sifa katika ulimwengu wa roho, walimkabidhi roho ya umaskini. Weka tu mikono, elekeza huko. Roho ya sifa, aliota anaokota sifa. Baba, katika jina la Yesu, narudisha nyota zao leo. Natamka nguvu ya kinabii, rudishe vitu vyao kwa jina la Yesu aliye hai. Moja, gusa madhabahu. Gusa tu madhabahu. Mairabosha karamasa ribosha karamasa. Kuna watu hawa saba naonyeshwa bado macho yao naona malaika anang'ang'ana kung'ang'ana kunyakua kwa wachawi. Namuona mwanamke mmoja mchawi mweusi akiniambia, najifanyaga ni mlokole, lakini mimi sio mlokole, sijaokoka. Uchawi huu nimenunua, nimepewa kwetu, kwetu ni galaa, na nimeteka wachungaji, nimeteka watu wengi, lakini haka katoto kananimaliza, haka katoto kananimaliza, haka katoto kananimaliza. Malaika pita, pita kwenye hilo kabati lake, pita chini ya kitanda chake, pita chumbani kwake, achia macho yake. Nasema na wewe na kuona, achia macho yake, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao. Naingiza macho ya kinabii, naingiza nguvu ya kulinda hiyo anga, naingiza nguvu ya kukubomoa wewe. Kifo chako kinakuja, hautaendelea kuwatesa watu, hautaendelea kuwatesa watu. Umemzuia dada kwa miaka mingi, umezuia angeshapiga hatua kwa miaka mingi, umemzuilia wokovu aliokuwa nao, umeua kipawa chake, kipawa chake malaika wanaleta, kipawa chake malaika wanaleta, ninakuangamiza. Kuna mganga ananiambia wameleta jina lake, wameleta jina lake, usiniue mimi maana wameleta jina lake, wameleta jina lake, wamenipa jina lake. Mganga anaungua moto, wewe usishangae Bwana, weka mikono, waganga wanaungua moto, mganga anaungua moto, mganga anaungua moto, mganga anaungua moto, mganga anaungua moto. Wewe teketea, achia picha yake, achia picha yake. Kuna mzaliwa wa kwanza pia amepelekwa kwa mganga, alafu amekuwa hajui kusoma, hana akili, alafu imetumika daftari. Na muona agent anayekwenda mpaka shule, wakisema tunatumia akili yake, tunatumia akili yake, tumehamisha, tumepeleka kwa watoto wetu, tumepeleka kwa watoto wetu.
Atakwenda kwa mtu mkubwa, nasema mamake yuko hapa, nasema baba yake yuko hapa. Achia fahamu za mtoto wake, achia fahamu za mtoto wake. Iwe umeweka chooni, iwe umechukua kwa njia ya daftari, iwe kwa njia ya pesa, malaika pita, rudisha fahamu zao. Nyosha tu mikono juu. Nataka nikuonyeshe kinachokutesa. Sema kuanzia leo, kila kilichokuwa kinanitesa, napokea macho ya kuona. Wote waliokuwa wananitesa, kuanzia sasa hivi, mimi si wa kawaida. Mimi ni moto. Rudia, sema mimi ni moto. Imeandikwa, nimeumbwa kwa sura ya ajabu na ya kutisha. Ninyi huwa mnavaa sura ya paka, sura ya tembo, sura ya nge, sura ya nyoka, sura ya watu mbalimbali kunitokea. Leo navaa sura ya simba, sura ya kutisha. Leo nawatokea wote mlioniloga, wote mnaonitesa, sasa hivi nawatokea na mimi. Yeyote aliyezoea kuniharibia vitu, leo nawatokea. Hata tukikutana nao katika ulimwengu wa damu na nyama, moto wake, moto wake, moto wake. Sura yangu ni moto, miguu yangu ni moto, mikono yangu ni moto. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, vitu vilivyokaa kwenye ardhi ya kwetu, jikoni kwangu, chumbani kwangu, popote pale, fire! Yaani ndege za kichawi yaliyokaa juu ya bati, nyumba yangu sio mahali ya giza, nyota yangu ing'ae juu ya bati, ardhi yangu ing'ae, iite vitu vya baraka kuanzia sasa hivi. Naona gari getini, alafu nasikia wamezuiaga magari yao, wamezuia magari ya maendeleo. Wanaona tu gari ya mchanga, anasema tumezuia geti. Maana yake katika ulimwengu wa roho vitu vyao vimeshakuja, vimefika getini. Maana yake kuna watu karibu wanatakiwa kuingia kwenye familia hizi, kusaidia hii familia, kubeba hii familia, kupiga tafu hii familia, lakini wamezuiliwa. Alafu anaambia tumezuia, tumezuia, tuna miaka mitatu hapa, tuna miaka mitatu hapa, tuna miaka mitatu hapa, tuna miaka 7 hapa, tuna miaka mingi hapa, hatutaki wafanikiwe, tumezuia baraka zao getini. Weka mikono juu. Sasa ingie. Sasa ingie. Sasa ingie. Sasa ingie. Kila kilichozuiliwa kiingie. Kila kilichozuiliwa kiingie. Weka mikono huko madhabahuni. Baba, sasa wapokee vitu vyao. Sema napokea vitu vyangu vya baraka vilivyozuiliwa getini. Ikiwa ni watoto wa baraka, waingie sasa. Waingie sasa. Ikiwa ni magari ya mchanga, gari za ujenzi, watu sahihi, watu wa kuleta taarifa njema, waingie sasa hivi. Nafungua hilo geti, maana imeandikwa, umenipa mlango mmoja ulio wazi, hakuna atakayeufunga. Leo huo mlango uliofungwa ifunguliwe. Malaika fungueni, malaika fungueni, malaika fungueni, funga macho. Malaika fungueni, fungueni, fungueni. Watu sahihi waje, watu ambao sio sahihi na wafukuza, na waondoa, na wafukuza, na waondoa, na wafukuza, na waondoa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye iboma, na waondoa, na waondoa, watoe, watoe, watoe. Kwa watoto wangu tamka, watu ambao sio sahihi kwa watoto wako, wachome moto wasione watoto wako, choma wasione mume wako, choma wasione mke wako, choma wasione vitu vyako. Raba, ripashaka, robosaka, ripashaka, weka mikono juu, ripashaka, robosaka, waunguze, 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 rababa, rabashaka. Ninaona mtu anayeniambia namwachie, nimekaa kwa muda mrefu karibu na yeye, nimekaa kwa muda mrefu na niliwahi kumuumiza kweli, niliwahi kumuumiza nikamwomba msamaha, lakini leo ananiondoa kwa nguvu, ananiondoa, toka, toka, toka. Achia mikono yake, achia hatua zake, achia chumba chake, achia, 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 achia. Rabababa, enda rabashaka, riposaka, rama, riposhaka, riposaka. Wakati unaomba kuna malaika analeta nyota, anarudisha nyota. Rabababa, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea. Naona watu wanaopokea nyota zao, pokea nyota yako, pokea nyota yako. Rabababa, enda rabashaka. Ndio, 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 pokea nyota yako, pokea nyota ya kuolewa, pokea nyota ya kuoa, pokea nyota ya biashara, pokea nyota ya kazi, pokea nyota ya utumishi. Naona kinyoka kwenye boma akiniambia haka, huyu ni balaa, usimrudishie nyota yake, Na nyota, atapokea vitu alivyoahidiwa na Mungu, atapokea vitu alivyoahidiwa na Mungu, atapendwa na watu ambao hakutegemea. Ninaona mtu ambaye atakutana na watu wakubwa. Ninaona tu mzungu, ninaona tu mzungu, ninaona tu mzungu akiniambia nimefunikwa kwa muda mrefu, tumefanikiwa kidike ili nisimwone mtu huyu, ana bidii sana, lakini tumeiba bidii yake, anaachiliwa huyo mtu. Naona tu mzungu, naona tu mzungu, riba baba indaramashaka. Kila sehemu kuna kitu kinapita, kila sehemu kuna kitu kinapita. Kuna mikono ya mwanaume inaunganishwa na mzungu mmoja, inaunganishwa na mzungu mmoja, inaunganishwa na mtu mmoja. Rapa, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea kipawa chako, pokea neema yako. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Pokea, pokea. Watu wengi wanapokea. Angalia mikono inavyowaka moto, angalia mikono inavyowaka moto. Watu wengi wanapokea, watu wengi wanapokea, watu wengi wanapokea. Wewe usishangae, shangaa, wewe shangaa. Mimi naona watu wanaopokea, mimi naona watu wanaopokea. Kuna mwingine apokee nyota, anapokea fimbo, anapokea fimbo. Ninaona yuko hapa, yuko getini kwao, anapigana na mtu. Kuna mtu anampiga, anapokea fimbo ya mamlaka, anapokea fimbo ya mamlaka. Ndiye anayetakiwa kubeba familia. Receive, receive it. Pokea, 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 pokea. Amelia sana, ameumia sana. Rapapa. Kuna mwingine amani narudi kati yake na mume wake, eti wamechafua nyota yake. Kwa hiyo mume wake akipata pesa hatumi nyumbani, maana amepewa taarifa chafu. Kumbe sio taarifa, kuna pepo limetumwa likisema asipewe pesa mwanamke, maana anajua kupangilia. Akikamata pesa mwanaume amefanikiwa, akikamata pesa mwanaume amefanikiwa. Angalia pesa zinaachiliwa, nyota yako inaachiliwa, nyota yako inaachiliwa, nyota yako inaachiliwa, nyota yako inaachiliwa. Ni papa naiona simu inanyanyuliwa kwa mume wake, anatuma vitu vya baraka, anaongea na mke wake vizuri, kwa sababu hiyo giza linaondoka. Angalia mikono iliwaka moto, angalia hiyo mikono, anasaidia saidia saidia, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono, angalia hiyo mikono. Wewe mwanamke mweusi, wewe mwanamke mweupe, unaniambia usinirudishe, usichukue mikono yake. Ana mikono ya biashara hiki, ana mikono ya mafanikio. Achia sasa, achia sasa. Umekaa katikati yake na mume wake, ni safari ya kuachia, ni safari ya kuachia, wakafanikiwa kwa viwango. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Kila pepo linaungua moto, kila nguvu inaungua moto. Raba ripa shaka robo saka raba shaka rinda raba ripo shaka robo saka ripo shaka raba sanda ibasaka. Inaona watu ambao watapendwa, watapenya kwa viwango, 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 watapenya kwa viwango. Simama kila mtu kama umekaa. Robo shaka ripo saka. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu yako juu ya madhabahu hii. Wale malaika waliosimama hapa, e Bwana, wakabidhi vitu kwa watu wako leo katika jina la Yesu. Mafuta iwe juu yao, neema iwe juu yao, baraka na rehema ziwe juu yao, hata wanapokwenda kutoka hapa wakapokea vile vitu, wakapokea. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kama kuna mtu ambaye bado hajapokea anachotakiwa kupokea, utakuja taratibu. Kuna malaika wa saba nimeona wamesimama hapa madhabahuni katika ulimwengu wa roho. Tuamini, tunafanya mambo kwa matendo, kwa kuamini, kwa kuamini, kwa kuamini, kwa kuamini. Utakuja taratibu, utakuja taratibu, utagusa madhabahu. Kuna kitu ambacho Mungu ataingiza kwenye mikono yako, ataingiza kwenye mikono yako. Gusa ardhi hii kwa imani, gusa kwa imani, ukiamini Yesu yuko hapa. Fanya kama yule mwanamke ambaye alitoka na damu, alisema nikigusa tu upindo wa fadhi matatizo yangu yamekauka. Njoo kwa imani, njoo kwa imani. Kuna mtu atachukua nyota yake pia hapa anapogusa madhabahu. Kuna mtu atafunguliwa anapogusa madhabahu. Gusa tu kwa imani. Kuna mtu atakuwa anachukua nguvu anapogusa madhabahu. Ninamwona mtu ambaye amekuwa balaa jirani yake, amekuwa akimtesa na hataki kabisa aje hapa, hataki kabisa aombe, hataki kabisa aombe, na anasema aka katoto kananitesa, mbona ni kadogo, mbona ni kadogo. Katika ulimwengu wa roho ana vita, ana vita ya kuokoka, ana vita, ana vita mpaka shemeji yake, ana vita mpaka shemeji yake, upande wa mume wake ana vita kubwa sana, akisema aka kamtu azuiliwa asiende kwenye hiyo madhabahu tena. Malaika anapita, anakupa nguvu ukiwa unashika madhabahu, unamshika huyo mtu, unashika na vitu vyake, irizi zake zinaungua moto. Angalia madhabahu imewaka moto, angalia madhabahu imewaka moto, angalia madhabahu imewaka moto. Malaika pita, gusisha moto kwenye mikono yao. Kuna mtu anagusa madhabahu, anagusa maadui zake, anakamata maadui zake. Hujawahi kuona nguvu ikitembea hapa? Namuona malaika akiniambia tamka, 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 tuko kazini. Rapa papa. Kuna watu saba wako hapa, wako kwenye familia walizotoka, wako kwenye. Namuona mtu anayekamata mchawi,